أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
والمرسلات عرفا،
والمرسلات عرفا،
فالعاصفات عصفا،
فالعاصفات عصفا،
والناشرات نشرا،
والناشرات نشرا،
فالفارقات فرقا،
والفارقات فرقا،
فالملقيات ذكرا،
فالملقيات ذكرا،
عذرا أو نذرا،
عذرا أو نذرا،
إنما توعدون لواقع.
إنما توعدون لواقع.
وإذا النجوم طمست،
وإذا النجوم طمست،
وإذا السماء فرجت،
وإذا السماء فرجت،
وإذا الجبال نصفت،
وإذا الجبال نسفت،
وإذا الرسل أقتت،
وإذا الرسل أقتت،
لأي يوم أجلت؟
لأي يوم أجلت؟
ليوم الفصل.
ليوم الفصل.
وما أدراك ما يوم الفصل.
وما أدراك ما يوم الفصل.
ويل يومئذ للمكذبين.
ويل يومئذ للمكذبين.
ألم نهلك الأولين،
ألم نهلك الأولين،
ثم نتبعهم الآخرين.
ثم نتبعهم الآخرين.
كذلك نفعل بالمجرمين.
كذلك نفعل بالمجرمين.
ويل يومئذ للمكذبين.
ويل يومئذ للمكذبين.
ألم نخلقكم من ماء مهين.
ألم نخلقكم من ماء مهين.
ألم نخلقكم من ماء مهين،
ألم نخلقكم من ماء مهين،
فجعلناه في قرار مكين،
فجعلناه في قرار مكين،
إلى قدر معلوم.
إلى قدر معلوم.
فقدرنا فنعم القادرون.
فقدرنا فنعم القادرون.
ويل يومئذ للمكذبين.
ويل يومئذ للمكذبين.
ألم نجعل الأرض كفاتا،
ألم نجعل الأرض كفاتا،
أحياء وأمواتا.
أحياء وأمواتا.
صدق الله العظيم.
صدق الله.
Hapa tutaeleza kidogo kuhusiana na ubora wa Qur'ani. Hadithi ambayo ameipokea Uthman radhiyallahu anhu annahu qal, kwamba yeye amesema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, kwamba mbora wenu ni yule mwenye kujifundisha Qur'ani, wa 'allamahu, na akaifundisha. Yaani watu ni wabora, lakini Mtume hapa sallallahu alaihi wasallam anasema mbora wenu ambaye amewashinda ni yule ambaye amejifundisha Qur'ani kisha akaifundisha kuwafundisha wenzake. Rawahu al-Bukhari, Hadithi ameipokea Imamu Bukhari. Lakini vile vile an Aisha radhiyallahu anha qalat, hadithi iliyopokea kwa Bi Aisha, Mungu amuye radhi, anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallam, almahiru bilquran maa safarati lkirami lbarara, mtu ambaye ni hodari wa kuisoma Qur'ani vizuri atakuwa pamoja na malaika watukufu watenda njema. Ima atakuwa nao, yani akiwa akisoma atakuwa nao, au atakuwa pamoja nao huko peponi. Walladhi yaqra'u alqur'ana wa yata'ta fihi, na yule ambaye anaisoma Qur'ani halikuwa anatangatanga katika kuisoma, yaani haisomi vizuri, anapata tabu kule kule kuisoma. Wa huwa alaihi shaqun, hali ya kuwa juu yake ni nzito kwake, yaani anapata mazito makubwa katika kuisoma Qur'an, anapata taabu nyingi, jasho linamtoka, anafanya kurudia rudia herufi moja moja. Anasema lahu ajirani, huyu mtu sio kwamba hapati thawabu, bali ni kwamba kwa ubora wa Qur'ani Mtume anasema ana malipo ya namna mbili. Anapata malipo ya kule kule kupata taabu katika kuisoma Qur'an, lakini pia anapata malipo sawa kuisoma Qur'an. Haya, Mtume salama anasema an Muadhi al-Juhani radhiyallahu anhu, kwa hadithi aliyopokea Muadhi al-Juhani, Mungu amuye radhi, anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man qaraa al-Qur'ana wa amila bima fihi, mwenye kuisoma Qur'ani akayatumia yaliyomo ndani yake, ulbisa walidahu taja yauma alqiyama, basi anasema wendavalishwa wazazi wake wawili taji siku ya Kiyama. Dhauuhu ahsanu min dhaui shamsi, anasema ule mng'ao wake wa hilo taji ni mzuri zaidi kuliko mng'ao wa jua fi buyuti dunia, katika majumba ya dunia. Anasema lau kanat fikum, lau kama ingekuwa kwenu. Fama dhannukum billadhi amila bihadha, mnasemaje kuhusiana na yule ambaye ameitumia hii Qur'an? Kwa hiyo hapa kunaonyesha namna gani ubora unavyopatikana katika Qur'an. Kwa hiyo hapa tunaeleza kwamba ni vizuri sasa watu waisome Qur'ani kwa sababu malipo yake ni makubwa. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wal afwa minkum wa ila liqa.